Shabani Maliyatabu, mwenyekiti wa Bonyokwa. Shabani Maliyatabu, mwenyekiti wa Bonyokwa. Uliyoyafanya mwaka mmoja tumeona, miundo mbinu barabara tumeona, umesawazisha mtaa kwa mtaa bila kujikwaa, raia tunapita. Ni mengi sana umeyafanya upande wa sanaa na michezo, hamasa kubwa na sapo tumeitoa kwa vikundi vya
Habari, Mtamani TV inakuletea tukio kubwa na la kihistoria. Uongozi wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa chini ya mwenyekiti wake bingwa kabisa Shabani Maliyatabu umefanya mkutano wa kazi na wananchi kujadili na kupanga maendeleo ya mtaa wa Bonyokwa, mtaa uliopo kata ya Bonyokwa, manispaa ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Wageni waalikwa: Mheshimiwa Tumike Malilo, diwani kata ya Bonyokwa, Mheshimiwa Bona Kamoli, mbunge jimbo la Segerea, na Mheshimiwa Omari Kumbi la Moto, mstahiki meya manispaa ya Ilala.
Mtaa wa Bonyokwa pamoja na kata ya Bonyokwa hatukuwahi kuwa kabisa na shule ya sekondari. Sasa hivi tuna shule ya sekondari na tayari tumeshapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza na mwaka jana tayari wameshaingia kidato cha pili. Katika hili kwanza tumfagilie na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ama hakika ametenda na yamekuwa. Makofi kwake. Tulipoingia, shughuli yetu ya kwanza ni kuhakikisha usimamizi na ujenzi wa shule ya sekondari. Tumeifanya kwa ufanisi na hivi tunavyosema watoto wetu 300 mpaka sasa wamebaki 278 wa kidato cha kwanza ambao wanaingia kidato cha pili wako darasani. Tumeanza na madarasa 9. 6 ya zamani ambayo tuliyapokea kutoka shule ya msingi yakafanyiwa ukarabati na matatu ni mapya kabisa. Kwa hiyo tumeanza vema katika hilo.
Mwenyekiti wa mtaa ameita mkutano leo na wameongea mambo mengi, na hayo yote yaliyoongelewa ni mipango ambayo tumeipanga, mimi nikishirikiana na mbunge na mheshimiwa mstahiki pamoja na yeye mwenyekiti. Tumeongelea masuala ya miundombinu ambayo tulikuwa tunainadi kwenye mikutano yetu. Kuhusu TANROADS, watajenga barabara ile ambayo inatoka Kinyerezi kwenda mpaka Kimara, iko mbioni, itaanza huo mwezi wa 4. Nilikuwa nawaambia kwenye magrupu, watu walikuwa waamini, lakini leo nafikiri mmeamini.
Jina langu naitwa Bona Ladislaus Kamoli, ndiye mbunge wa jimbo la Segerea. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana kwa dhati wananchi wa kata ya Bonyokwa kwa kunipigia kura za kutosha ambazo zimeniwezesha nimekuwa mbunge. Asanteni sana sana, nawashukuru. Jambo la pili, Mheshimiwa Mstahiki Meya, nilitaka niongelee masuala ya miradi ya DMDP. Kama tulivyokuwa tunaomba kura, tulikuja huku tukawaahidi wananchi kwamba tutakapopata Chama cha Mapinduzi tumeshajipanga, na katika ilani yetu inaeleza ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kutengenezwa katika kata ya Bonyokwa. Nafikiri kama mmeshaona huko sehemu zingine kuna barabara nyingi, hata kwenye hili jimbo letu la Segerea kata ya Kiwalani na Minazi Mirefu kuna barabara nyingi sana za mitaani za lami. Hao ndio wanaitwa DMDP. Sasa mimi nilitaka niongelee kwa barabara yetu hii ambayo imeunganisha daraja, ambayo inatokea kule, ambayo inaenda kutokea Kimara. Hii barabara tayari wameshaanza kudesign na Mwenyezi Mungu akisaidia kuanzia mwezi wa 4 wataanza kuitengeneza.
Na ndio maana tumekuja hapa kama timu. Nadhani Bonyokwa kwa muda miaka mingi sana mlikuwa mpate fursa hii.
Kweli kabisa.
Yaani unaitisha mkutano mwenyekiti, anakuja mbunge, anakuja diwani, anakuja meya. Uongo kweli? Lakini wote wenye maamuzi tumekuja hapa. Maana yake safari ya kuelekea Kanani inakaribia katika kata yenu ya Bonyokwa.
Zungumza kitu kimoja, nikasema Bonyokwa mna bahati, diwani wenu ni usingizi wa mwenezi, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ndo anapumzika pale. Tumike oye!
Oye!
Tukawaomba endapo mtamrudisha huyu kuwa diwani, manake safari ya maendeleo kwenye kata hii ya Bonyokwa itakuwa nyepesi. Baada ya Mariatabu kuniomba jana, nikapokea simu ya mwenezi, mama atakuwa kwenye mkutano na kuomba uwepo. Asubuhi nikapokea simu ya mbunge, nitakuwa kwenye mkutano na kuomba uwepo, manake nimekuja. Tumike oye!
Oye!
Bonyokwa oye!
Oye!
Kwa hiyo Bonyokwa hii itapiga hatua kubwa sana za maendeleo. Mheshimiwa mbunge, mimi nikupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya. Kabla sijafika hapa nilienda kwenye zahanati yetu ya Bonyokwa, na kesho Mungu kimpendeza tutakuja na injinia binafsi, ana mradi wake binafsi, hatutakaa kuisubiri manispaa tena. Aangalie ile barabara ya kuelekea zahanati, nini pale kinaweza kukafanyika, ili mradi wananchi wapate mahala pa kupita, japo kuna mpango wa TARURA wa kujenga barabara ya lami. Bonyokwa oye! Kwa kesho mwenyekiti, nitarudi tena mida saa 4, na ile agizo alinipa mheshimiwa mbunge kwamba nihakikishe pale panapitika. Sasa na mimi na mbunge pamoja kicheo, mimi nakuwa mkubwa zaidi, lakini kwake mimi najishusha sana, ni mtu wangu sana wa karibu kwa kumsaidia hizi shule. Lakini katika kutembea kwetu tukaona changamoto juu ya paa limeoza, bati zinavuja mle ndani na matengenezo mengine madogo madogo. Mheshimiwa mbunge wetu makini kabisa, dadangu Bona, tayari kwenye mfuko wa jimbo ameshaiombea hiyo, atakarabati pale na swala la kuvuja litakuwa historia katika zahanati yetu ya Bonyokwa. Bona wewe!
Oye!
Kwa mheshimiwa mbunge, kuna vitu pale mimi nitakusaidia tu, kwa sababu katika ile zahanati sehemu ya vyoo yani hakuna masinki, kama vile unaenda ukweni kwa Tumike kule Malumbo. Kwa hiyo pale mheshimiwa mbunge tutaweka masinki na tutaweka tiles na kule nyuma tutaweka madirisha.
Makofi kwa Mheshimiwa Meya
Lakini yote tunafanya ni kuhakikisha mheshimiwa mbunge tunamsaidia katika jimbo hili la Segerea. Ndio maana nikasema wale wanaosubiri kama Bona atashindwa watasubiri sana, kwa sababu tunacheza kitimu.
sana.
Lakini nichukue fursa hii vile vile kuipongeza hii taasisi ya Nipe Fagio. Kwa kweli tunawashukuru sana, jambo jema. Na juzi tu mkuu wa mkoa alizindua programu ya usafi, akaagiza halmashauri zote kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa safi. Lakini Nipe Fagio hawa wamemwezi Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndio muasisi wa masuala ya usafi. Nakumbuka 2016 alikwenda pale feri na akazindua swala la usafi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kabisa. Lakini mwenyekiti aliongea kuhusu masuala ya gari za taka. Niseme tu sisi kama manispaa hivi sasa tumejikita kujenga madarasa. Na ndugu zanguni, hapa ndo mnapata faida ya kuwa na mbunge ambaye yeye anaangalia hizi kata. Manispaa ya Ilala, nipongeze baraza la madiwani, tumeidhinisha bilioni 2 kwa ajili ya madarasa 178. Tuna kata takribani 36. Lakini Mheshimiwa Bona akatoa agizo kwangu, pambana utakapopambana, lazima kata Bonyokwa wapate na wao madarasa haya mgao. Tumeleta madarasa takribani 6. Bona oye! Lakini hapa Mheshimiwa mbunge, tuwashukuru maroko fundi wetu. Kwa taarifa tu, jana ndo tumeanza kugawa fedha kwa kata zile ambazo ujenzi ulianza, na tuliwaambia wale wakandarasi au maroko fundi waanze kwanza ujenzi, alafu sisi baadaye kwenye mgao tutawapa. Kwa TAMISEMI wameturuhusu katika ile allocation ambayo tumeifanya na majibu yakaja, tuizinishe zile bilioni 2 tuziingize kwenye kata. Kwa hiyo tushatoa kwenye kata zote, na yote hiyo ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge kwa kunasisitiza na tumeweza kuifanya. Kwa hiyo hili swala la toyo mimi nilibebe, ili sitaki kuliahidi, maana unaniangalia vizuri bali hata hapo. Hili nalibeba, na mimi nitakapokutana na marafiki huko, jamani, mna jambo hili nilienda Bonyokwa.
Bonyokwa.
Kwa hiyo tukilipata shukuru, tusipolipata usiseme oh, kasimama yeye na mbunge ametoa ahadi ya toyo. Kama kuna watu labda wanawaza Maliatabu, Tumike, Bona watashindwa kufanya kazi, basi niwaambie tu kwa mujibu wa vijana wa mjini watasubiri sana.
Wewe.
Mtu anapofanya vitu lazima tumwambie ukweli, akae ajue, atambue, akae ajue, atambue. Marieta bwana fuatilia elimu, shule za serikali mpaka za watu binafsi.
We Bonnah Kamoli, mbunge wa Segerea.
Bonyokwa sekondari hiyo inakuja, wadogo zangu kaeni